Gani? Mbona kila siku tunazungumza haya haya tu, haya haya tu, eh? Kwani tusiongee vitu vya maana hapa ndani?
Baba Laya, wewe unaona unanitendea haki?
Haki gani? Haki gani unayotaka hapa ndani? Huli, huvai, huishi vizuri hapa ndani?
Mume wangu, mimi sijafuata kula hapa kwako. Mimi ni mwanamke, nahitaji haki yangu ya ndoa.
Thamani ya upendo.
Kaka, muda umeenda, tunataka tufunge. Tukuitie bodaboda au utaondoka mwenyewe?
Nilikuwa na dunia.
Giza.
Yes, babe.
Acha masera bwana, chakula hiki kitaungua.
Acha tukiungue, maana sikupenda chakula, bali nilimpenda mpishi wa chakula.
Umeniahidi kunipenda mpaka mwisho. Naomba usibadilike.
Hata roho yangu ikitoka, moyo wangu bado utabaki kwako. Nakupenda sana mke wangu. Asante baba.
Hii tu.
Pole kakaangu, maisha ni safari ndefu.
Nakusikitikia sana mwanangu. Nilikuwa nikikuonya mara kwa mara juu ya maisha yako na mke wako. Hukutaka kunielewa. Ulikuwa unajaribu kumtumia mkeo kama kirago tu. Pale unapotaka kulala ndio unatafuta kirago cha kulalia. Baada ya hapo unakitupa na hukijali tena mpaka upate tena usingizi ndio unatafuta kirago. Ulikuwa unafanya kosa sana. Ulivyokuwa unamdharau mkeo na unamuona hana thamani, lakini kuna watu walikuwa wanalala usiku na mchana wanajiuliza nafasi hiyo wataipata lini ya kumpata mtu kama yule.
Kuona kabisa thamani yake. Sasa leo angalia unavyoteseka.
Hapana baba, nasikia uchungu sana. Nasikia uchungu sana baba yangu. Baba, nampenda sana Biana na nampenda sana mwanangu Raya. Baba, sio kwamba mimi nilikuwa namfanya mke wangu kama kirago, ila majukumu ya kazi ndio alikuwa nafanya nishindwe hata kupata muda wa kukaa na mke wangu. Kwani kuna matatizo gani? Mbona kila siku tunazungumza haya haya tu, haya haya tu, eh? Kwani tusiongee vitu vya maana hapa ndani?
Baba Raya, wewe unaona unanitendea haki?
Haki gani? Haki gani unayotaka hapa ndani? Huli, huvai, huishi vizuri hapa ndani?
Mume wangu, mimi sijafuata kula hapa kwako. Mimi ni mwanamke, nahitaji haki yangu ya ndoa.
Haki gani ya ndoa unayotaka wewe? Haki gani unayotaka wewe hapa ndani? Jua hilo tendo la ndoa unaolitaka wewe hapa ndani haliwezi kunoga bila kuwa na pesa. Pesa ndiyo furaha ya ndoa. Kwa hiyo sasa tunahitaji tukae hapa mimi na wewe kuanzia asubuhi mpaka usiku, tunafanya tendo la ndoa tu.
Hata kama mume wangu, Baba Raya, unashindwa hata kutenga siku moja tu kwa ajili ya familia yako. Wewe kila siku ukirudi hapo umechoka, umechoka, unalala tu kama gogo.
Mama Raya, unafahamu fika kazi zetu jinsi zilivyo. Zinatumia nguvu, akili na maarifa. Kwa hiyo nikirudi hapa nyumbani nikikwambia mke wangu nimechoka, inapaswa unielewe na sio kunifokea. Unajaribu kurusha nyoka katikati ya sherehe.
Sawa Baba Raya, mimi kwa hali yangu nimeshakubaliana na kila kitu, lakini wewe hata siku moja, mtoto kila siku akiamka nakuta baba ameshaenda kazini, ukirudi mtoto ameshalala. Unafikiri hiyo familia tunaitengenezaje jamani?
Kitu pekee cha kumsaidia mtoto wetu si kufanya tendo la ndoa kutwa nzima mimi na wewe. Kitu pekee cha kumsaidia mtoto wetu ni kumtafutia pesa na kumsomesha katika shule nzuri na iliyo bora zaidi. Sasa wewe unahitaji tendo la ndoa, mtoto anahitaji shule. Kipi tufanye?
Sawa, mimi nimekubaliana na kila hali, lakini hata mtoto
Naona unanipigia makelele, acha tu nilale.
wewe lala tu. Hakuna yenye mwanzo lisiokuwa na mwisho, na siri itafichuka.
Baba yangu, naomba unisaidie niweze kuipata familia yangu. Naomba unisaidie niweze kumpata mtoto wangu. Naomba unisaidie niweze kumpata mke wangu. Baba yangu.
Sawa. Msaada ambao nitakupatia mimi, mtafute Dickson Black, yule wa kitengo cha upelelezi makao makuu, kwa sababu yule ni mwenyeji sana wa huu mji. Atakusaidia na atajua wapi mwanzie. Huu ndo msaada mkubwa kwangu.
Sawa baba, tamtafuta Dickson.
Kwenye kuzinga komborela nilimfanya mjinga, kila nilipobutua yeye mwenzangu alizinga tu. Leo zamu yangu mimi, nihurumie mwenzio, nimejua thamani yako, moyo unaumia, nimeshindwa kuvumilia, kutwa nzima minalia, nimekosa wa kumwambia, narudi nisamee. Thamani ya upendo,
Ni vita yangu, sio ya baba. Shujaa wa nchi, umeshindwa kuitafuta familia yako. Nilimtesa sana Biana kwa mapenzi yangu, ila leo nimejua kwamba mapenzi ni uhuru na si ufungu. Kwa jasho au damu nitawapata. Nilidhani wakiwa mbali na mimi wanaweza kujua thamani yangu, lakini kumbe ndio ilikuwa sababu ya kuweza kuwapoteza kabisa.
Lakini kaka, hauwezi kuwapata kwa kuulizia kila mtu njiani.
Sasa nifanyeje? Nimekata tamaa ya kutumia mfumo rasmi. Nimevaa kiraia, lakini bado najihisi niko kazini.
Tumia akili ya ziada. Unajua mwanamke akihamia sehemu mpya, siku zote kuna maeneo huwaga anatembelea kila siku.
Nitajie maeneo matano.
Eneo la kwanza kabisa ni sokoni. Eneo la pili duka la karibu. Eneo la tatu kliniki au dispensary. Eneo la nne shule au chekechea iliyokuwa jirani. Na eneo la mwisho ni bombani, kuteka maji au kuagiza maji.
Maji. Hapo ndipo kila nyumba zinaweza kukutana.
Sasa fikiria, muuza maji ni mtu ambaye anatambulika na kujulikana kila sehemu, kwa sababu ana uwezo wa kufika kila kaya na bila kuulizwa chochote.
Mimi naweza kufiti kwenye maji.
Kwa ajili ya familia yako unatakiwa uvae uniform ambazo zitakuwa wewe zinakutambulisha kama muuza maji.
Nahitaji sehemu ya kuanzia, lakini siwezi kuendelea kukaa guest kila siku.
Dada yangu yuko mtaa wa pili, nitakuconnect naye. Utajifanya unatafuta kazi, lakini mwisho wa siku ataelewa tu.
Jackson, kila askari huvaa sare kulingana na vita yake. Sasa mimi vita yangu itaanzia kwenye kusukuma toroli la maji. Mission accepted.
Huwezi kuiona ikiwa haujapenda. Ngoja uteseke. Value of love. Kwenye kuzinga komborela nilimfanya mjinga, kila nilipobutua yeye mwenzangu alizinga tu.
Oya, sukuma kete vipi? Babu sukuma za moto nini? Oya. Oya we, oya we. Sasa vipi tena? Mbona mambo ya kidwanzi hayo ndugu yangu?
Umeiba kama unaiba kete.
Ah, unazingua wewe, unazingua bana.
Wewe si jana nimekuja nimekupa chuma hapa jana nimekupiga saufa wewe.
Nimeibaje kete wewe? Old school hiyo ndugu yangu.
Yaani mjanja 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 nakwambia wewe jana vile vile unataka kuniibia kete na nikakupiga nikakustukia. Ni leo tena nimekuja nanistukia.
Tatizo wewe unaongea.
Wewe kwa sababu umeiba kete nisikwambie.
Ah, unazingua bana wewe, unazingua bana. Mambo gani hayo? Mambo gani hayo?
Yaani mjanja.
Alafu unapiga kelele sana, unaongea sana, alafu ni kama mbu tu nje ya neti. Acha mambo yako bwana.
Hebu. Yaani haina haja kugombana gombana. Kwanza zamani ilikuwa kuna sera inasema mtoto wa mwenzio ni wako, una fursa ya kumfundisha adabu na heshima. Lakini sasa hivi imebadilika. Sasa hivi ukionekana mtu mzima unamwadabisha mtoto aidha kwa kumchapa au kumwelekeza kwa muda mrefu, unafunguliwa kesi ya ukatili au unyanyasaji wa kijinsia. Sijui limeenda wapi taifa. Uzao wenu huu una changamoto sana. Sisi ilikuwa kuna upendo, yani rafiki unakaa naye kwa upendo mpaka watu wanaona kama ndugu. Yani rafiki yako mlioshibana, mnapendana, mnakuwa ni zaidi ya ndugu. Na ndio maana mimi naweza nikawa na rafiki nyumba hii, nyumba hiyo akawa na rafiki nyumba ile, nyumba ile na nyumba. Mwisho wa siku tukajikuta wote ndugu. Mimi na ndugu yangu hatupatani, ila ndugu yangu ana rafiki na huyu na huyu ana rafiki, kwa hiyo tunaunganisha inakuwa kama ndugu.
Vipi, mbona umekuja hivi? Bodaboda au ulitembea kwa mguu?
Ameniacha hapo juu hapo. Kwa sababu na mazingira ya hali ilivyokuwa, kwa sababu kuna makorongo sana huko. Kwa hiyo ila amenielekeza tu vizuri na ameniambia kwamba nikifika hapo mbele sio mbali sana kutoka hapo juu. Kwa hiyo tu nikaamua kutembea, haina shida.
Haya, pole kwa changamoto ulizopitia.
Changamoto zinakosekana dadangu. Unajua mjini hapa eh? Kwa sababu kila utakayemuuliza yani kidogo inakuwa ni mtihani, tofautisha na maeneo mengine kama ya vijijini na sehemu zingine.
Sawa.
Changamoto ambayo nimeipata, yule ambaye nilikuwa niliyepanga naye kukutana naye kutokupatikana. Ile ndio changamoto namba moja ambayo nilikutana nayo. Na kwa sababu kila ambaye nilikuwa nikimuuliza alikuwa anasema kwamba hamfahamu huyo mzee. Lakini haikuwa shida sana kwa sababu nikaona ngoja nitafute msaada sehemu nyingine. Ndipo ambapo nikampigia Dickson. Dickson ndio akanipa namba yako, akaniambia niwasiliane na wewe. La sivyo saa hizi ningekuwa natangazwa msikitini kwamba kuna mtu amepotea huku.
Hapana, huwezi kutangaza. Hapana. Kama una watu ambao wapo mjini huwezi kupotea. Niliwasiliana pia na Blaza akaniambia maelekezo yako. Kwa karibu sana.
Asante dadangu, mimi nishukuru sana. Nashukuru sana kwa ukarimu wako.
Karibu.
Basi sawa, haina tatizo.
Aya, karibu sana.
Nashukuru. Asante.
Karibu.
Hali hii ikapelekea zamani ilikuwa kupata mke ilikuwa ni rahisi mno, kwa sababu wanawake walikuwa wachache. Lakini sasa hivi kupata mke imekuwa ngumu kwa sababu wanawake wametapakaa.
Na kila mwanamke ana namna yake ya kuishi. Wanawake leo hii akili zao nyingi sana wanaziwekeza katika mambo ya wazungu. Kwa hiyo kutafuta mke ni mziki. Sasa nyinyi mngetengeneza mfumo wa kutengeneza kwamba wanaume mkae mfikirie kwa namna moja au nyingine, mimi naamini tungepata tabaka zuri na lina maslahi kwa umma. Sio hii mnagombana gombana. Yaani mnagombana gombana, mnakosa mwisho wa siku kujiamini. Wakati mimi nilikuwa nafikiria wewe bwana Likacha na bwana Faza huko, nilikuwa nafikiria kwamba nyinyi mtaungana na wengine wengine. Haya ni sema makutano tu. Mtaungana, mtajadili, mtafanya mambo ya msingi, mtabebana, mtaheshimiana na kupeana michongo ili maisha yaende. Muda umsubiri mtu mvivu. Si mnanielewa?
Mimi profesa nimekuelewa. Sasa hapo kwa wanawake wa zamani nimekuelewa vizuri kabisa. Ila hapo kwa marafiki hapana, upo na mimi. Huyu mimi sio rafiki yangu. Huyu ni mchizi wangu tu. Alafu kama unavyojua machizi tunakutana kwenye mambo ya kidwanzi tu, mambo ya kichizi chizi. Ndio huyu.
Sasa jitahidi awe rafiki yako. Urafiki una nguvu. Uchizi ni ukichaa. Sasa wewe utamwita huyu mchizi wako naye atakuita kichaa wake. Kwa hiyo mwisho wa siku itakuwa nini kinaendelea?
Huwezi kuiona ikiwa haujapenda. Ngoja uteseke. Value of love. Kwenye kuzinga komborela nilimfanya mjinga, kila nilipobutua.